Haya sasa, eka eka zimeanza tena. Shida sio kwa Harmonize na Paula kukaa pamoja wala kuishi vizuri. Shida na kitu ambacho mpaka leo hii unaambiwa familia yenyewe pia haina imani, na haswa ambaye anaweka imani hiyo iwe ndogo ni Kajala mwenyewe. Hivyo unaelewa kwamba chanzo ambacho kinafanya Kajala aendelee kuwa mbishi na asiolewe na Harmonize ni kwa sababu ya hichi kitendo ambacho bado anaamini kwamba Harmonize hajabadilika. Kwa hiyo kwa sasa Harmonize yupo kwenye mtihani mzito sana. Kwa hiyo kama atapata majaribu ya kukaa na Paula pamoja na kuishi naye kama kawaida as a family, kama mtoto wake, lakini kumbe yupo kwenye mtego. Yani Kajala anapiga tathmini kwamba isije ikawa tena mambo aliyoyafanya miaka ya nyuma Harmonize baada ya kumtongoza Paula na kumuonyesha dodo la yoyo. I say noma sana. Kwa hiyo bado walimwengu pia wanakubaliana kwamba ni vizuri kabisa kweli Kajala akawa anaishi na Harmonize kwa akili sana, kwa kuwa bado akili za Makonde tunazijua. Mwamba kidogo ana changamoto, na hiyo ni changamoto ambayo Harmonize bana ni kama sehemu ya udhaifu wake, na ndio maana pia mpaka sasa bado Kajala amekuwa ni mzito sana. Sio kwamba labda Kajala hataki kuolewa, hapana, lakini ukiangalia na akili ya Harmonize kwa aliyoyafanya yote nyuma, I say kidogo yalikuwa ni ya kustaajabisha. Kila moja angeweza kufikiria kwamba hata this time ambapo tunaona kuna ukaribu kati ya Harmonize na Paula, wanaishi kama family. Ukiangalia pia hata Harmonize amekuwa akijitolea kwenye baadhi ya majukumu kumsaidia mjukuu wake Amara, lakini pia na mtoto wake nani Paula amekuwa akimsaidia baadhi ya vitu tofauti tofauti na gharama ambazo amekuwa akizitoa. Sasa huu ni mtego wa pande zote mbili. Harmonize anaweza kawa kweli yupo kwenye mtihani ambao kwa sasa Kajala anamwangalia kwamba je, Harmonize amebadilika ama hajabadilika. Ndio maana kwa sasa anampa uhuru wa kukaa na Paula, wakazungumza, wakapiga story, wakawasiliana kama baba na mtoto wake, kwa sababu kwa hivi sasa haizuiliki kwa Harmonize kuzungumza na Paula kwa sababu tayari ni mtoto wake na inabidi pia awe anazungumza na mjukuu wake. Upendo inabidi uwe kama kawaida. Sasa shida inakuja ni kwamba inawezekana ikawa ni mtego, ili mradi Harmonize awe anatoa pesa, awe anatoa pia gharama mbalimbali, lakini mwisho wa siku Kajala kumbe lengo la kuolewa na Harmonize halipo kabisa. Na huu ndo mtego ambao umekaa pande zote mbili. Inawezekana ikawa ni kweli Kajala anamwangalia Harmonize kwamba je, amebadilika ama hajabadilika, na akifahamu kama kweli amebadilika, basi kweli ndoa itafungwa na Harmonize itafanikisha lengo ambalo kwa sasa amekuwa akilihitaji. Lakini pia hiyo ni plan B ambayo tunaizungumzia. Kwa plan A, endapo kama Harmonize yupo kwenye mtego wa kuchunwa, sasa na imani moja kwa moja kwamba ni kitu ambacho pia kitamwathiri sana kisaikolojia Harmonize. Ukiangalia kwa sasa ana focus sana, anapambana sana, na hata taarifa za chini kwa chini ambazo tunazipata ni kwamba mwamba anahitaji sana kufunga ndoa na Kajala muda wote na saa yote. Kuhusu ishu ya mahari sio changamoto, sio shida. Yani kuhusu ishu pia ya harusi kuwa ya kifahari, Harmonize yuko tayari muda wowote. Yani Kajala akisema yes na akakubali kwamba yuko tayari kuolewa na Harmonize, nikwambie tu kwamba yani harusi inafungwa soon as possible. Sema Kajala anatia uzito, na anatia uzito kwa fact ya kwamba anamwangalia na kumchunguza Harmonize amebadilika ama hajabadilika. Na tukiangalia na kupiga tathmini, acha mwamba tumpe muda, kwa kuwa ninaamini kabisa kwamba bado Harmonize tuna shida naye endapo kama labda hajafanikisha yale ambayo kwa sisi tulikuwa tunaangalia kwenye mtazamo chanya. So nafikiri ni issue tu ya kumpa airtime Babu Amara ambaye kwa sasa yupo close sana na familia yake, anampenda Paula, anamhudumia. Ukiangalia pia kwa mjukuu wake, jamani, Harmonize anajitahidi sana kuonyesha the true love kwa mjukuu wake Amara. Sema tu nafikiri kwa sasa wanamfikiria tofauti tu kwamba labda hajabadilika, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka Harmonize ameamua kufocus na Kajala. Yani huo ni ukweli tu ambao tukizungumza unafiki nafikiri tutakuwa tunamkosea sana Harmonize. Harmonize kwa sasa yupo serious sana, yupo deep kabisa kuonyesha the true love, na sidhani kama atakuwa na mpango wa kutaka pia kumtongoza Paula kwa mara nyingine tena. Yani utakuwa ni ujinga ambao Harmonize atakuwa ni mjinga wa mwisho kuwahi kuzaliwa katika hii dunia, kwa sababu kosa alilifanya, lakini kwa this time Akirudia tena kosa, it means kwamba atakuwa amedhamiria kweli kweli kufanya kitendo kibaya na kumdhalilisha mama na mtoto wake kwa pamoja. Aisee, cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye upande wa comment. It's me msanuaji kama msanuaji, and this is how we do ndani ya platform ya Hatuboy Media. Noma sana mtu wangu wa nguvu, tukutane next time.